Moja ya habari kubwa sana tulionayo hii leo kuhusiana na Stephane Aziz Ki, the Master Key, mwamba wa Ouagadougou, au sio bwana? Watu wengi, mashabiki wengi, wanachama wengi walikuwa wakifikiri au wakijua kwamba Stephane Aziz Ki ni kwamba amenunuliwa mazima kabisa kwenda Wydad Athletic Club, lakini ukweli wote upo hivi juu ya Stephane Aziz Ki, the Master Key, mwamba wa Ouagadougou, ni kwamba Stephane Aziz Ki sio mchezaji halali wa Wydad Athletic Club ambaye inashiriki ligi kuu ya Morocco. Ukweli kuhusu Stephane Aziz Ki upo hivi, wengi wanajua kwamba Stephane Aziz Ki kwamba pengine ni mchezaji halali wa Wydad Casablanca, lakini sio kweli, na Stephane sio mchezaji halali wa Wydad Casablanca. Ni kwamba Stephane Aziz Ki bado ana nafasi ya kurejea rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Stephane Aziz Ki the Master Key alijiunga na Wydad Casablanca kwa mkopo mfupi, yani mkopo wa muda mfupi wenye kipengele cha kununuliwa mazima kabisa kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Makubaliano ya Young Africans na Wydad Athletic Casablanca na ni kulipwa pesa ya usajili wa Stephane Aziz Ki, yani pesa ya usajili, yani signing on fee ya shilingi 1 billion point 7, yani bilioni 1 na milioni 700 kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 7. La sivyo Stephane Aziz Ki atarejea tena nchini na kujiunga na kikosi cha Young Africans. Wydad Casablanca na Stephane Aziz Ki walihitajiana sana kuelekea FIFA World Cup, yani michuano ya ligi ya mabingwa barani, michuano ya kombe la dunia ngazi ya vilabu ambayo inaendelea hivi sasa huko nchini Marekani. Hivyo ikabidi kiwekwe kipengele cha kulipa pesa hiyo kabla ya tarehe 10 endapo wataridhika na kiwango chake, endapo wataridhika na kiwango cha Stephane Aziz Ki the Master Key, mwamba wa Ouagadougou. Kisheria Stephane Aziz Ki bado ni mchezaji halali kabisa wa Young Africans, ndiyo maana bado hajaondoa profile ambayo ameiweka kupitia profile yake ya Instagram ya Young Africans kwenye Instagram yake Andresi Wydad Casablanca wamalizane na Young Africans kabla ya tarehe 10 mwezi wa 7, kabla ya tarehe 10 Julai. Kama tarehe 10 Julai ikifika na ikazidi kabla Young Africans hajapewa mrejesho na Wydad Casablanca hajailipa Young Africans bilioni 1 milioni 700, basi Stephane Aziz Ki atarejea rasmi Young Africans kwa sababu sheria mkataba ambayo waliweza kuwekeana ni kwamba Young Africans watamuuza, yani mini Wydad Casablanca kama wakilipa bilioni 1 na milioni 700 kwenda kwa Young Africans kabla tarehe 10 ya mwezi wa 7, basi Stephane Aziz Ki atarejea tena nchini. Lakini kama Wydad Casablanca wakilipa fedha hizo, basi Stephane Aziz Ki atakuwa mchezaji halali wa Wydad Casablanca. So mpaka hivi sasa Stephane Aziz Ki bado sio mchezaji wa Wydad Casablanca kwa sababu ya makubaliano ambayo waliweza kuwekeana kati ya uongozi wa Young Africans lakini pia na Wydad Casablanca. Kama mambo yatakwenda vizuri, basi Wydad Casablanca watakubali sasa kulipa 1 bilioni 1 milioni 700 ili Stephane Aziz Ki aweze kuwa mchezaji halali wa Wydad Casablanca. Mpaka hivi sasa Stephane Aziz Ki amecheza mechi mbili tu pekee tangu ajiunge na kikosi cha Wydad Casablanca. Mechi ya kwanza kabisa ilikuwa dhidi mechi ya kirafiki dhidi ya FC Porto kutoka Ureno, ambapo Wydad Casablanca iliweza kupoteza kwa bao 1-0. Stephane Aziz Ki ambaye aliingia dakika ya 75. Lakini pia mechi ya pili ilikuwa ni dhidi ya Man City kutoka Manchester City kutoka England, ambayo mchezo huo Wydad Casablanca aliweza kupoteza na Stephane Aziz Ki aliweza kuingia dakika ya 85. Lakini mpaka hivi sasa Wydad Casablanca hawajatoa jibu rasmi kama wanamhitaji au watataka kuendelea na Stephane Aziz Ki. Ni jambo la kusubiri na kuona, lakini muda wote kwanza hivi sasa Stephane Aziz Ki anaweza kurejea tena nchini kwa ajili ya kujiunga na kikosi Cha Young Africans kama Wydad Casablanca hawatoridhishwa na kiwango au na mwenendo wa Stephane Aziz Ki. Hii ni BeaTV, ili kuweza kuwa wa kwanza kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani, make sure hakikisha una subscribe na like pia na comment ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Hii ni BeaTV, nikutakie wakati mwema. Bye bye.